Kama unavyozidi kuendelea kutufuatilia nakala yetu ya Nitetee TV, jitihada za jeshi la uokozi zikiendelea kuzima moto katika kiwanda cha Jambo Tu kilichopo Vingunguti jijini Dar es Salaam. Na mkuu wa wilaya ya Kinondoni amefika eneo hili la tukio la kiwanda cha Jambo Tu kilichopo Vingunguti. Acha tumsikilize akizungumziaje jambo hili siku ya leo.
Kwanza nimeipata tukiwa kwenye vikao, nikapata taarifa kwamba kiwanda chetu cha Jambo kinaungua. Ikabidi tuchukue hatua za kwanza kuja kuona, lakini pia nitumie nafasi hii baada ya kupata taarifa nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama vyote kwa pamoja. Walivyopata taarifa walikuja kwa wakati, hivyo tunaendelea kuwashukuru. Lakini mnaona jitihada ambazo zinaendelea kufanyika na ndugu zetu wa kikosi cha zimamoto ni jitihada kubwa sana mpaka sasa pale unaendelea wanazima. Kiwanda hiki kimegawanyika, ukiangalia imegawanyika kama maeneo makubwa mawili au matatu, kama maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la kiwanda, hapo palipoungua ni eneo la kiwanda. Lakini pia kuna maeneo mawili ambayo ni ya maghala, kwa maana eneo ambalo wanahifadhi malighafi na pia na product ambazo tayari ziko tayari. Lakini upande wa pili kuna eneo ambalo magodauni ambayo wanahifadhi material mengine ambayo yanaweza yakatumika. Hivyo nitumie nafasi hii kuwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, wameweza kwanza kucontain, kuhakikisha moto hausambai kwenye magodauni mengine, ubaki kwenye eneo moja ambalo limeathirika. Ndicho hicho ambacho wanaendelea kupambana nacho. Na huku ni kwamba kuhakikisha ile mali nyingine zinaondoka. Sasa hivi wamehakikisha kwamba usalama wa watu wote ambao wapo, lakini pia usalama wa mali ambazo zilikuwepo kwenye kiwanda hiki. Lakini cha nne kwamba athari haiwezi kuendelea kukua katika maeneo mengine ya hapa, lakini pia na makazi ya watu. So kama unavyojua pembezoni hapa pana makazi ya watu. Hivyo tuendelee kuwapongeza ambao wameendelea kuchukua jitihada. Mpaka sasa tunataka kuhakikisha kwamba mpaka huu moto uweze kuzimika ndipo tuhakikishe tuko salama sana. Kwa asilimia kubwa ukiangalia kama unavyoona, eneo hili la ghala na upande wa pili wameweza kucontain, kwa maana hakuna moto unaoendelea. Eneo lililobaki ni eneo ambalo lina mitambo. Na unajua kwenye mitambo kuna vitu vya plastiki, kuna oili, kuna nini ambavyo ndivyo vinavyofanya ugumu wa moto kuzimika. Sasa ni asilimia ngapi, labda wataalamu wanaweza kutusaidia kwamba ni kwa kiwango gani wamefikia au kwa kiwango gani bado. Sisi tunachoona ni jitihada mbalimbali ambazo zinatumika kuhakikisha wanauzima moto. Magari mawili yote yako hapa na yana maji kwa ajili ya kuzima. Ni jitihada kubwa ambazo zinachukuliwa na taasisi zetu, kwa maana kikosi cha zimamoto. Kwangu mimi ni kwamba vikosi vimeendelea. Wito wangu ni kwa watu kwamba wasisogee hapa, kwa maana moto ni moto. Lakini la pili wawe na matumaini kwamba vyombo ambavyo vinahusika na uzimaji wa moto vimeweza kuudhibiti moto huu. Wao wawe na amani kwamba amani sasa iendelee kutawala. Wito wangu ni kwamba kwa makampuni au viwanda vingine ni wawe na mifumo mizuri ya uzimaji wa moto. Hawa hapa moto haujaathirika sana kwa sababu wana mifumo mizuri ya uzimaji wa moto. Hivyo tukiendelea kwa kuboresha mifumo mizuri ya uzimaji wa moto, changamoto kama hizi tunaweza tukaweza kuzicontrol mapema.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.